And now watch Pele, number 10, always the master and the
Ulimwengu unaomboleza kifo cha nyota wa zamani wa mchezo wa soka kutoka Brazil, Pele, aliyeaga dunia siku Alhamis. Wengi wamemwelezea Pele kwa alama isiyofutika ya umahiri wa kandanda kwenye historia ya mchezo huu duniani. Salamu za pole na rambirambi zimetolewa kila pembe ya dunia. Wanasiasa, wanamichezo, wanamuziki, watu mashuhuri na mashabiki wa soka wametumia majukwaa mbalimbali kueleza jinsi walivyoguswa na kifo cha Pele, anayezingatiwa na wengi kuwa mchezaji bora zaidi katika historia ya mchezo wa soka duniani. Picha zake zimetandaa mbele ya kurasa za magazeti tangu mji alikozaliwa wa Santos kwenye ardhi ya taifa lake hadi mjini London nchini Uingereza. Miongoni mwa waliotuma salamu za pole ni nyota wa kandanda wa Brazil Neymar, kiungo mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo wa Ureno na nahodha wa timu ya soka Argentina Lionel Messi. Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amesema rekodi ya Pele haiwezi kuelezwa kwa ufupi kwa kutumia maneno. Viongozi wa kisiasa waliomlilia Pele ni pamoja na Rais Jair Bolsonaro wa Brazil, Joe Biden wa Marekani, William Ruto wa Kenya na Samia Suluhu wa Tanzania. Vilabu kadhaa vya soka barani Afrika navyo vilituma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Pele. Nchini Tanzania, klabu ya soka ya Simba imeandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ukisema urathi unaoachwa na Pele kwenye kabumbu kamwe hautasahaulika. Pele aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 82, ndiye mchezaji pekee wa soka kuwahi kunyakua makombe matatu ya dunia akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Brazil mnamo mwaka 1958, 1962 na mwaka 1970. Pele atazikwa siku ya Jumanne katika mji alikozaliwa wa Santos katika tukio litakalohudhuriwa na familia yake na jamaa wengine wa karibu.